Tumeuchangisha sisi wataalamu pamoja na madiwani na watu wenye mapenzi mema kwa ajili ya kusaidia akina mama waliojifungua katika kituo chetu cha afya Dongobesh. Tunajua wana mahitaji mengi akina mama na wanatoka katika maeneo mbalimbali, pia hawana uwezo wa kuweza kukidhi yale mahitaji ya msingi ya akina mama waliojifungua, lakini sisi tumeona ni vema tuwapelekea haya mahitaji muhimu kwa ajili ya watoto wao, lakini pia na akina mama wajawazito ambao wako hapa kwenye kituo cha afya Dongobesh. Kimsingi lengo ni kupeleka huduma kwa akina mama wajawazito na wale ambao wana watoto wachanga ili kuhakikisha wanaona mkono wa serikali, mikono ya viongozi, lakini na watu wenye mapenzi mema.
Tumeona tuje tuwasaidie watoto wao wadogo na kina mama ambao wako huku wodi ya wazazi, tuwasaidie wazazi wetu hawa ambao kwa kweli kwa sasa wamejifungua watoto huku, wengine wa kiume, wengine wa kike. Kwa hiyo tukaona leo kama halmashauri tuje hapa ili kuwapatia zawadi hizi kama sadaka yetu kwao.
Imekuwa ni kawaida yetu kuwasaidia kina mama na watoto na maeneo mengine ambao wanahitaji msaada. Mwezi uliopita tuliweza kufanya vile kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais pale kwenye shule ya Dongobesh DC, lakini leo tumeleta msaada hapa kwa kina mama waliojifungua kwa wajawazito. Kwa hiyo tutaendelea kufanya hivyo katika maeneo mengine, katika vituo vingine vya kutolea.
Tunashukuru tumepata zawadi, tunashukuru sana.
Mimi niliyoko mbele yenu hapa ni kaimu patroli kituo cha afya Dongobesh. Ndugu mheshimiwa mbunge, ndugu mwenyekiti, na kwa niaba ya kituo cha afya Dongobesh tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa msaada wa vitu ambavyo mmeweza kuvileta kwa ajili ya kututembelea, lakini pia kwa ajili ya kuwaona wagonjwa wodi ya wazazi, na mmeweza kutoa vitu mbalimbali kwa ajili ya mahitaji maalum kwa wale watu ambao walikuwa na uhitaji wa vitu hivi. Kwa hivyo, kwa niaba ya kituo cha afya Dongobesh na uongozi mzima tunasema asante, kwamba muendelee kuwa na moyo huo huo, kwa kuwa tunaamini kwamba kwa vitu hivi ambavyo mmetoa ni kama sadaka, lakini pia tutaendelea kuwaombea kwa pale mlipotoa, basi Mungu aweze kuwazidishia.
Sisi madiwani viti maalum ambao tumehudhuria hapa leo, kwanza kabisa tumeamua kuhudhuria kwenye tukio hili la halmashauri yetu ili kuwaunga mkono wakina mama wazazi, lakini pia na ambao wajawazito ambao bado wanasubiria masaa yao. Kwa maana hiyo basi tumeleta vifaa kwa ajili ya watoto, lakini tumeleta vifaa kwa ajili ya ambao wanasubiri kujifungua.
Kuwashukuru sana watumishi pamoja na waheshimiwa madiwani, mbunge pamoja na mkuu wetu wa taasisi Bakari Kuuli kwa kuweza kutusapoti jambo hili kuweza kufanikiwa, na tumeweza kuleta sadaka zetu kwa wahitaji wa mama ambao wameweza kujifungua katika kituo chetu cha afya Dongobesh. Tunasema asante, waendelee na moyo huo, na pia hata kwa wale wengine ambao watawiwa mtu mmoja mmoja waweze kuja kusapoti watu wenye uhitaji katika kituo chetu cha afya Dongobesh. Nawashukuru sana.